Hawa mabeshte wake pia watakuja kwa set.
Kwanza kulambalamba. Kulambalamba naonanga Wambo sana akimtembelea.
Namuona. Ni beshte,
Na kulambalamba aliibiwa by the way. Kulambalamba, hebu kuja.
Huyu ni vibe pia.
Kulambalamba niliona ameibiwa kwa nyumba, amepata hana kitu.
Huyu ni comedian.
Kulambalamba, hebu salimia hao watu, alafu tuambie wewe unafanyanga nini huku?
Acha tu mumike, acha tu kumike. Chill, chill, chill. Pressure ni ya nini? Pressure ni ya nini?
Vitu zilienda
Huna hata?
wapi?
Ay, ay, ay.
Na simu iko wapi?
Sinanga simu, si zilienda zote.
So kulambalamba niliacha ukiwa mgonjwa, Wambo akikuja kukuona.
Haya.
Ukarudi unapona ndio wanakuibia. Simama hapa.
Kuja hapa katikati kwa wangu.
Unapona ndio wanakuibia bana.
Nilipona ndo wananiibia. Hiyo siku nilikuwa nimeitwa job na Arifiame. Sasa kuenda nilikuwa nafanya kazi usiku. Kurudi kwa keja, huyu akaniambia ataka mkunitembele. Kukuja na kuja napata ndivyo sivyo. Nyumba ndio ilifagiliwa.
Sasa
Hakuna mwenye alikwambia?
Wapi?
na si kuna kuanga na majirani ama hiyo time kwa plot hakukuwa na watu?
Lakini kwa hiyo ploti tunakanga wanaume watupu. Sasa unajua sawa wanaume ni watu wa mashughuli shughuli.
Oh. Yeah.
Sasa unaona.
Hakuna madenge.
Hakuna madenge bana.
Kulambalamba, wewe unapiganga watu gani?
Mimi wakisenu piga tu piga na umanzi wa coach. Uko da double side. Na bado hizo mingi video mnaonanga mimi ndio cameraman.
Ah.
But lazima nilimwambia lazima tusaidiane tuomoke si wote. Na tutasahau ghetto hata tukiomoka lazima tukuje tusaidie pia wenzetu. Na naomba please kama kuna mtu anaweza baya vitu za nyumba juu zilienda zangu ndashukuru.
Yeah. Hebu wape namba alafu rudi tuambie.
Namba yangu ni 01 12 15 17 94.
Rudia.
01 12 15 17 94.
Na unasema huna simu?
Lakini niko na namba, si tenje iliviegez. Tenje iliviegez.
Sasa mtu atakupata aje ama unakaanga ukiweka weka kwa tululu?
Sasa hiyo namba yangu napatanga manzu wa kocha anasinda kwa hiyo tenje yake.
Oh, unakaa uko on. Wow. That is very nice. Jina Kulambalamba ilitoka wapi?
Kulambalamba ilitoka huku Dandora Dumping side. Kuna gari ingine kanisa kana kujanga na kalikuwa kana kama begi hizi ma KFC zinatoka kwa hizo hoteli kubwa kubwa. Sasa kama ilikuwa inakaa hivi, mimi ndio naikimbililia. Sasa watu wakanipatia, Nola analamba hizo mabegi. Sasa hapo ndio jina ya kulambalamba ikatoa, kulambalamba, niletee begi. Unaona? Sasa jina ikakuwa hapo.
Wewe pia umezaliwa huku?
Mimi nimezaliwa huku, nimelelewa huku. But kwenye nimesurvive streets.
Oh, ulikuwa kwa street.
Mimi nilikuwa kwa street, wazazi wangu walikufanga nikiwa mdogo.
Ulitoka aje kwa street to huku?
Nilikuanga huku nikaenda street huko Tao. Kakulo huko hivyo tukapelekwa shule hizo kuna Saudi B, kuna Mary Immaculate, kuna kwetu Home of Peace. Huko ndo nimelelewa, lakini sasa hizi mashule zenye nilipelekwa nikaa tulikuwa tunatumika hivi hivi. Mwisho nikajipata huku. Mwisho tukajaribu kusomea kosi ya carpentry. Carpentry tuka succeed, tukaenda kufanya kazi kampuni. Hiyo kampuni kaanza kulipwa 189.
189 shillings per day.
Per day. Watu walipwa 500, walipwa wa nini? 189. Yaani kuna siasa tu nirudi tu Dandora dumping site. Nione hata nikipata tu mali, nikipima kilo moja, naweza pata hata 200 hapo hivyo kwa siku hivyo.
Kwa siku na make how much?
Ina depend. Kwa siku naweza make nikimake mingi 250 ama 350.
Na unaweza kosa kumake kitu.
Ai, pia ina depend na mkono yako, haraka yako.
Kwa hivyo kosi ya carpentry umesema uko sawa kabisa.
Si sana, ni miaka mingi. Nishasahau.
Kwani uko na miaka ngapi kulambalamba? Kwani uko na miaka ngapi?
Oh, miaka yangu ni 24. Na hiyo
Kwani ulifanya lini?
Kosi nilimalizanga 209.
We.
Yes, unaamini mzee?
Na uko na 24 years. 209 ulikuwa na miaka ngapi?
209. Sasa sikumbuki. Ni kitambo.
24 years ni kumaliza nikusema ulizaliwa 201. Ulifanya kosi na miaka 8 kulambalamba.
Hapana tu.
Oh.
Haina shida.
24 ni miaka ngapi?
24 ni miaka ngapi?
By the way, tuko 2025. So ulizaliwa 201.
Ni wa 2000.
201.
201.
No.
Kwenda.
Yeah. Kama uko na 24 years.
201 hapana, 1994 hiyo ni
Wewe ni wa 94.
Ulizaliwa 1994.
So uko 32. Eh.
Ni venye ID ilikuwa imepotea ndo ni replace juzi.
Kwa hivyo uko na miaka 34. Oh, ah, hiyo sasa.
Yaani mpaka miaka yako huijui.
Ni venye nili replace ID juzi. Lakini venye niliongezeanga, sio ukiangalia ID yangu inachezea 1990.
Oh, 1990. Aha.
Sasa unajua tuliongezeanga miaka ndio tuchukue ID.
Yeah.
Aha.
Mhm.
Wow.
In,
That's very nice.
Yeah.
Uko na swali wa?
niko na swali on behalf of mimi and other females huko tunauliza uko na family?
Niulize. Yeah. Yeah. Mimi niko na family.
Eh.
Nilikuwa na bibi na watoto wawili.
Oh.
Lakini venye nilisotanga, bibi yangu akaniacha.
Na watoto.
Akaingia nyasi.
Akaenda na watoto akaniacha.
Oh.
Na mimi siki give up, mimi nikatulia kama mwanaume sijakatwa mkono.
Mm.
Yeah.
Ukatafuta mwingine
No. I'm still single.
So kwa hiyo miaka yako na umekaa huku Korogocho sana, umeona Wambo akigrow, manzi wa coach.
Yeah. Manzi wakati nimeona kigrow.
Umemwona akigrow hadi ameingia hustle, sasa mnafanya na yeye hustle.
Yeah.
Ni nini ilikumotivate uone huyu dem tunaweza piga na yeye hustle kulingana na vile umeona ni kadem kadogo kakigrow kakigrow hadi kameanza kuweza kufanya job?
Kitu yenye manzi wakati alinibambia ni moja. Ndio ni mdogo ukimwangalia but amemachua. Ako na akili ya mtu mkuu ya mkuu mkubwa.
mkubwa. Mm.
Anajua mazuri na mabaya.
Mabaya.
Hiyo ndio kitu ilituma naweza fanya naye job.
Mhm.
Wow. Umesikia Soni?
Nimesikia.
Hata mimi niliona umemachua. Nikasema tupige na wewe.
Niulize tukiendelea, hujaipatana na watu wengine wako na bidii wakwambie venye umeshika ude mkono, hata mimi unishike unirushe huko social media tufanyange kitu na wewe?
Mimi hata venye tunaongea hivi.
Mm.
Mimi hadi huwa alikujanga akaniambia, unajua tuko tunafanyanga mimi na maboy wengine hapo.
Mm.
Aha.
Sasa tuko tunafanyanga nao, ndio huwa akakujanga akaniambia pia tukamuingiza.
Aha.
Kwa timu.
Tukamuingiza kwa team.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ningekuwa mbaya hata sasa hata tungekuwa tunaongea naye. Ndio ningemwambia iwe hapa.
Mm.
Lakini mimi kwa ile roho, unaona ukiwa na ile roho ya kusaidia, pia Mungu anakusaidia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo isipokuwa ni wewe hatungekuwa tunajua manzi wa coach. Mungu alikutumia ukamshika mkono.
Mngekuwa mnajua tu. Lazima ushike mtu mkono.
Ehe.
But Alibaba juu ni hard working.
That is good.
Sana hiyo I can testify that vitu zenye anafanyanga na vitu zenye unafanya being a lady, we salute.
Yeah. Ni ngumu.
Sawa, thank you very much. Rudia namba mara ya mwisho.
Mhm.
Namba yangu ni 01 12 15 17
Aha.
Mm.
94. Na kuna kitu nilikuwa naomba tu kidogo.
Aha.
Mhm.
Kuna rafiki yangu alikuwa anauliza kama mnaweza msaidia kidogo. Yule mwenye ako pale.
Sawa.
Kuna story ilitokea, sijui atatuelezea.
Aha.
Mm.
Atatuelezea tukimaliza hii story ya manzi wa coach.
Tutaenda hapo.
Usiondoke hapo kwa mitambo.
Eh,
Next tunakuja na best ya kulambalamba, si ndio?
Yeah, kulamba, kulamba.
Haya, wacha kwanza tuone kama tunapata hii.
kuna vibe poa.
Thank you.
Kama yako imekea.
Eh, mikono yako ni hiyo maji ama ni nini?
Chonjo. Ati uko na shida gani bro?
Niyo maji hiyo kwenda kutafuta tafuta huko hivyo.
Mm.
Si unajua bado huko hivyo huko ndani ukiingia kuna kuanga na nini nyingine. Hizo takataka ziko juu, chini kuna kuanga na maji, unaweza kanyanga vibaya bado uzame.
Mi imagine siku moja naweza taka kuja na nini? Ni possible ama nini na nini na sasa nazo na gumboot nitatoa wapi?
Haina shida tu, unatafuta siku. Unakuja tu siku unakuja tunakutafuta, tutakupeleka.
Ama mvaa gumboot
Sisi unajua saa zingine tuna do, so unapata tunavaa tu hizi viatu linganisha.
zinazifanana?
Hazifanani zote tu viatu tu bora tu kiatu tu.
Mm.
Tuna gloves, una nini tu hivyo.
Unachukua tu hivyo huko kwa hizo nini, si kuna machupa
Yes. Kuna machupa, kuna mashindano
na hauna gloves.
na una gloves. Utalala njaa ati juu hizo.
Eh.
Pale hivyo ni Mungu akulinde.
Mm. Na upatagi ugonjwa yoyote?
Ni Mungu anatulinda. Unakumbuka hata siku kulikuwa na corona?
Eh, bado
Yes, siku kulikuwa na corona. Hizo nguo hizo zote hizo za huko zenye kuzatolewa zilikuwa zinatupwa huko. Na unapata mtu amevaa.
na hamkugonjeka
Tukugonjeka, ni Mungu tu alikuwa tu anatulinda. Unajua bado Mungu angalianga watu wake.
by the way.
Mungu angalianga watu wake.
Mhm. Kwa maisha yako ni unakuanga umetamani kufanya?
Niko maisha yangu natamani tu nikaacha tu hii shida tu nitoke, acha kunishika tu, unajua kama nishika hivi ikiniachilia tu hivi niende tu nifaulu, naweza rudi pia nitafute wale mayutu wamenini huku hivi.
Mm. Mm.
Mayuti ni wengi wako na talent, bado si ni musician. Kuna wengine wana musician, but kuna watu wengine wanakuanga huku Wanakuja wanaweka event au na wakula tu do ikitoka, nyinyi mnakuja mpiga hapo mdomo, wanaenda kukula do, nyinyi mnabaki tu ghetto hapo hapo.
Ni kazi gani ushaitamani kufanya ndio ikutoe kwa hizi shida?
Mimi naweza taka tu nikapata tu kazi tu yoyote ama kazi ya do, mimi naweza furahia sana, ni change. Hakuna mtu afurahiangi kuchange life yake.
Kazi kaa gani?
Yoyote tu yenye tu
Uko na kosi yoyote apart from hiyo yenye umetuambia carpenter?
hii ya carpenter, sina kosi ingine.
Driving?
Ah, sina driving.
Maybe hapa kuna mtu anaweza sema anaweza taka kukusupport, tupe namba yako.
Oh, wanifundishe.
Wakulipie uende shule.
Naweza furahia bado.
Hata bado kuna hizi kazi za kukatakata maua, nyasi, ku maintain garden.
Si hiyo bado iko sawa hiyo. Bora tu nipate tu do. Kitu ya maana ni do tu.
Tupe namba.
01 12 15 17 94.
94. Inaletanga jina gani?
Joseph Nzai.
Nzai. Aha, now nikuulize, nyumba yenye unaishi unalipa how much?
Mimi nyumba yenye naishi nalipanga tao. Na pale naishi ni huko karibu na mto, tulikuwa tumebomolewa lakini tukakuja kuja huku juu kiasi. Juu venye kulibomolewa tukahamianga huko hivyo tena kwenda huko vitu zikaibiwa tena nikarudi huko.
So nyumba yenye unasema uliibiwa ni gani?
Nilikuwa nakaa huku Dandora.
Aha. Aha. Na saizi?
Sasa venye kila kitu ilienda, sasa nilirudi huku Kochi.
Sasa nyumba yenye unaishi iko empty?
Haina kitu, ni mattress tu peke yake ndio nilisaidiwa na rafiki yangu.
Oh. So mwiroreri wako via that number unaweza support ujamaa wetu, na nitaweka social media yake hapo, most sana sana ya TikTok, huko ndio ana shine.
Na kulamba lamba
Tukumbushe jina yako huko TikTok.
ya
Umefikiria kufungua YouTube?
YouTube ndafungua. Lazima ndafungua. Lakini sasa unajua kwanza mtu anaanzanga na TikTok. Ndio TikTok shajulikana. Sasa unaweza ambia, unaweza weka vitu zako TikTok, unaambia watu muni follow YouTube mali fulani na fulani. Yeah.
Nani unatamaningi unamwona online unasema I wish naweza pata chance na mule msee?
Na mtu kaa huyo. Mi kwanza mimi nasemanga kwanza mimi venye sasa unajua kwanza zangu zinakwanga mimi ni comedian bado mimi ni musician. Mimi tamani vitu. Yaani sema tu nikakuwa kama Otile Brown kwenye yako.
Ah, ushaijaribu kumDM?
Yeah. Unajua huyo kabla umDM huyo ni ngumu. Ni kama sasa uniambia ni DM Obinna.
Si kila mtu anajaribu, you never know.
Ndio, tumejaribu mara mingi. Si ndio manzi wa coach?
Obinna.
Yeah.
Umerespondiwa? Amerespond?
Ah, huyu ndio amenini. We, manzi wa coach, si umejaribu kunini Obinna? Mara wapi?
Amereply? Haya.
Sasa unaona? Demo Face ndio asai kuja huku.
Hiyo ni video nishaiona.